Karibu sana mtazamaji wa Bio Media, on the microphone it's your girl official Rose D, na leo ninatamani kukusogezea taarifa ambako tetesi za kifo cha Rais Trump wa Marekani zatikisa dunia, White House yavunja ukimya, si ndio? Karibu sana, mambo yamekaaje huko nchini Marekani kuhusiana na taarifa hii? Ni mitandao ya kijamii bwana imechafuka kwa tetesi nzito kuhusu kifo cha rais wa Marekani Donald Trump, huku mamilioni ya watumiaji wakishiriki hashtag kama Trump dead na Trump no more. Uvumi huu ulianza kusambaa kwa kasi kufuatia mahojiano ya makamu wa rais JD Vance na USA Today, ambako yeye alisema yupo tayari kuchukua nafasi endapo janga baya litampata Rais Trump, kauli ambayo imeweza kuzua taharuki na kufungua milango ya maswali mazito sasa. Na hali hiyo imezidi kuchochewa na kutokuwepo kwa Trump kwenye hadhara kwa siku kadhaa, jambo lisilo la kawaida kwa kiongozi huyo ambaye anajulikana kwa kuonekana mara kwa mara kwenye vyombo vya habari. Zaidi ya hayo, picha zilizovuja zimemuonyesha na jeraha mkononi. Hizi picha sasa zimeibua tena mashaka zaidi juu ya afya yake. Lakini licha ya minong'ono hiyo, ikulu ya White House kupitia msemaji wake imetoa kauli rasmi ikikanusha uvumi huo na kuthibitisha kuwa Rais Trump yuko salama na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Taarifa hiyo pia imeeleza kuwa picha zilizosambaa ni za kawaida kutokana na vipimo vya kiafya, si dalili ya tatizo kubwa kiasi hicho. Lakini hata hivyo, wachambuzi wa siasa na wa Marekani wanasema hali hii inaashiria msuko wa ndani kabisa wa kisiasa, hasa kwa makamu wa rais kuonekana kujiweka tayari kuchukua madaraka. Wafuasi wa Trump wamedai kuwa tetesi hizo ni kampeni chafu kutoka kwa wapinzani wake na si kutoka sehemu nyingine. Lakini pia pamoja na kukanushwa kwa taarifa hizo, bado hali ya sintofahamu inaendelea kutawala mitandaoni, huku wengi wakisubiri kuona Rais Trump mwenyewe akijitokeza hadharani kuthibitisha hali yake ya kiafya imekaaje. Hadi hapo gumzo la kisiasa linaendelea kushika kasi kikweli mitandaoni ndani na nje ya taifa la Marekani, kuona ama kuendelea kusubiri pale ambako ataweza kuonekana hadharani Rais wa Marekani Donald Trump na kuzungumza ama na kutoa wale watu ambao wako kwenye sintofahamu ya kipi ni kipi, kuweza kuwatoa huko aliko kwa yeye kuthibitisha afya yake mwenyewe. Ameweza kuzungumza msemaji, lakini pia ameweza kuzungumza makamu wa rais ambaye pia amezidi kuweka wafuasi wa Trump katika sintofahamu kwa kusema kwamba yupo tayari endapo linaweza likatokea jambo kwa Rais Donald Trump. Mambo yamekaaje kwa tetesi hizi? Wewe unafikiri lipi ambalo linaweza kuwa ni sahihi mara tu baada ya siku kadhaa kutokuonekana katika hadhara kama ilivyo kawaida yake? Unafikiri nini ambacho pengine kinaweza kikawa kimempata Rais wa Marekani Donald Trump? Endelea kufuatilia taarifa hii kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Macho na masikio kwa sasa ya watu wengi yakielekezwa kule nchini Marekani kwa ajili ya kupata update ya kile ambacho kinaendelea juu ya rais wa taifa hilo. Hii ni Bio Media, tukusogezea update zote kwa wakati. Hivyo endelea kusalia nasi kwa kusubscribe, kutufuatilia taarifa zetu mara kwa mara ili kufahamu nini ambacho kinaendelea. Endelea kushare, kucomment, kulike, itapendeza. Mimi official Rose D, uwe na wakati mwema.